Sidhani kama kwenye performance kunakuwa kuna ubaguzi, ila utaratibu kunakuwa kuna utaratibu, hamna ubaguzi. Kwa utaratibu sio ubaguzi. Utaratibu ni kitu maalum ambacho kimepangwa na waandaaji. Kwa hiyo kwenye swala la ubaguzi sijalielewa unalimaanisha kwa lengo lipi. Labda pengine unataka nielezee swala la my brother, si ndio?
Yeah. Ulisikiaje baada ya hiyo issue?
Ile kitu imewaumiza wasanii wote Tanzania, niwe mkweli, na pengine imewaumiza hata baadhi ya wasanii kutoka kule kule Kenya, kwa sababu kila siku watu wanapigana kuiweka Tanzania sawa, kuweka East Africa pamoja, na hasa huyo brother ambaye unamsemea anapambana kwa kiasi kikubwa sana. Hamna hata mtu au kampuni yoyote ambaye anamchangia kufanya kazi yake au kufanya mziki wake katika mziki wake. Yeye mwenyewe anatoa hela zake mfukoni ambazo angeweza kujenga magorofa, ma apartment, mahoteli. Anaamua kuinvest kwa kitu ambacho kinaheshimisha watu wote. Kwa hiyo hiyo ni heshima ya kwanza inabidi apewe kubwa sana, kwa sababu ana invest hela yake kutoka mfukoni ambayo angeweza kufanya vitu vyake vingine au kuwasaidia watu wake wengine. Anajijima kwa ajili ya kuheshimisha mziki wa East Africa na kuwatengeneza watu wengine kuweza kupita katika hiyo njia ikiwa rahisi. Nitakupa mfano mmoja. Mimi pia, mimi ni Chino. Nilikuwa dancer, nimekuwa msanii. Lakini nilipata nafasi ya kuwa dancer wa Marioo, nilipata nafasi ya kuwa dancer wa Rich Mavoko kutokana na Diamond ana timu ya dancers, si ndio? Na hata wasanii wote ambao unaona wana dancers, moto na ushawishi umetoka kwa my brother Diamond. So unaona the way ambavyo njia yake inasaidia njia za vijana wengi wengine. Na leo nimekuwa mwanamuziki, nimefanikiwa kwa muda wa miaka 3 kutokana na njia ambayo ametengeneza yeye. Na sio mimi tu, karibia wasanii wote. Unamwona leo mtu katoa nyimbo moja imehit, ukimpigia simu anakutajia show milioni 15, 10. Unajua nani ametengeneza hiyo kitu? Ni my brother Diamond Platnumz. So nguvu yake ni kubwa, uwezo wake na kazi aloifanya ni kubwa.
Makofi kidogo na habari. Mdogo wangu unajieleza vizuri sana, hongera.
So tuwe tunalizika na tunachokipata, tuwe tunalizika na nafasi ambayo tuko nayo kwa kuendelea kumuombea, lakini kwa kuendelea kuongeza juhudi ili tukue, tuendelee kumpa company, lakini sio kumpa stress na kumpa vitu ambavyo sio vizuri katika picha za watu ambao wanatusupport. So mimi mwenyewe siwezi kumuunga mkono huyo Willy Paul, au sio?
Chino, laki yangu utanirudishia hii kama vile sinema. Hela yangu unipe. Unaongea vizuri sana.
Siwezi kumuunga mkono kwa sababu mimi ni mtu ambaye naunga mkono vitu vizuri. Na hata ukiona mimi mtu nimemkataa, ina maana huyo mtu afanyi vitu vizuri. Mimi ni mtu ambaye nakaa straight, au sio bwana? Nipo katika way nzuri kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mtu mzuri na tumeumbwa kuwa watu wazuri. Roho mbaya unakuwa mtu tu anaipendekeza, lakini sio kitu ambacho Mungu ametuumba na ametuweka kwa ajili ya kufanya hivyo vitu. So mimi ni Mkristo, nampenda Mwenyezi Mungu na nafanya vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu kwa uwezo wangu ambapo napaweza. Siwezi kusema kwamba nafanya vyote sawa ambavyo Mungu anavipenda. So kwa hii njia ambayo ndogo na upeo mdogo ambao niko nao, inanipaswa ni heshimu njia maalum kwa kuwapenda rafiki zangu, kuwapenda binadamu wenzangu, lakini kupenda kufanya vitu vizuri na kukaa upande wa watu ambao wanafanya vitu vizuri. Siwezi kumuunga Willy Paul kafanya kitu kibaya, na naamini atakuja kujilaumu kwa sababu trending inakuaga tu kwa muda mfupi, wiki au wiki mbili. Ukishapotea pale, Mungu alivyokuwa mkali anaanza kukupa vitu ambavyo vina, ili msaada upate lazima umfuate yule mtu ambaye ulimfanyia kile kitu. Unanielewa sijui?
Uko sahihi mdogo wangu.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Hela kuhesabiwa.
Asikudanganye mtu kwamba eti malipo sio atakuwa huko. Hapana. Wewe mtu yeyote anayekukosea, kama huna cha kumfanya mkabidhi Mungu, lakini amini malipo atakuwa hapa hapa duniani, ipo siku atakutafuta tu. Kwa hiyo napenda kukaa katika way nzuri, napenda kuishi kwa kushirikiana na ndugu zangu, kuwapenda wakubwa zangu, kuwaheshimu wakubwa zangu walionitangulia, lakini kumsikiliza kila
Wemba. Unajua kuvaa. Chino mwana wane. Upepo wako mdogo wangu.
Makofi jamani, makofi kidogo.
Umenipa hela nyingi mdogo wangu. Chana. Chana mdogo wangu. Umenipa hela nyingi kaka yako chana. Chana mdogo wangu chini. Chana. Sasa hivi hadi uko kwenye mabango cheki ulipojibladi. Maneno yangu. Zamani ulikuwa hivi Morogoro.
Sikuwa hivyo.
Jamani makofi wana habari. Mdogo wetu Mungu ambariki.
Kama mnavyoona hilo ndo bango.
Kama mnavyoona, hilo ndo bango. Mimi naomba pisha kidogo. Hilo ndo bango letu rasmi ambalo limeelezea kila kitu. Limeelezea venue, uwanja wa Taifa CCM Pangani, lakini pia tarehe ile pale 28 mwezi wa 12, mkoa ule pale Morogoro Ifakara.
Nadhani wanahabari wengi wa Luguru mtafurahi siku hiyo, mtapata wepesi wa nyumbani. Makofi kidogo.
So namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kufika hii hatua, na kiukweli EP imejaa nyimbo nyingi nzuri na watu wengi watashangaa kwa sababu mimi ni mtu ambaye nashangaza watu kila siku kutokana na umakini, akili na busara ambayo naitumia kupitia mziki wangu, lakini pia kukumbuka watu wangu kila siku, kwa sababu watu wangu ndio kila kitu kwangu. Washikaji zangu, watu wanaonisapoti, wadogo zangu nilotoka nao mbali tangu niko chini. Mimi najisikia furaha ninavyokuwa nao na kuwakumbuka muda wote. Na ndio maana hata leo influencer rasmi wa hii show atakayekuwepo na kusaidia kupromote na kutoa maelekezo ni my brother Doto Magari.
Makofi wanahabari. Alipangalo Mungu. Roja, upo mdogo wangu? Nakupenda mdogo wangu.
Brother Doto ni moja kati ya kakangu ambaye watu wengi mnajua alikuwa akinisupport tangu nikiwa bado naendelea kujitafuta, na alikuwa upande wangu muda wote. Mara nyingi nyinyi mnamuona kama hivyo akiwa mbele ya kamera, ila akiwa nyuma ya kamera ni mtu mwingine mzuri sana. Nitawashauri kwa vijana wenzangu wengine wengi ambao wanafanya muziki wasimchukulie Brother Doto ni katika kazi ya influencer tu, lakini ni mtu ambaye pia ana ushauri ulionyooka na ana connection nyingi za kizimkazi, au sio? Kwa hiyo ni brother yangu ambaye ananishauri pia vitu vingi na vitu vingi namshirikisha, lakini ukitoa yeye ni watu wengi.
Wanajua hao.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiza mawazo ya watu tofauti, na ndio maana umeona niko na management yangu mpaka leo, Madam Ese bosi wangu hapa, lakini na
Boss lady, boss, hem simama kidogo wakuone. Watoto wanaonaga maajabu tu mavela.
boss lady
Simama boss lady, boss kaka. Simama tajiri. Simama. Simama. Jamani, huyu ndo tajiri yetu. Sawa, huyu ndo tajiri na ndo mambo yote anafanya yeye. Nadhani mnamjua wengine watufudenke upande wa pili kule. Huyu ndo anafanya mabalaa yote.
lakini uongozi mkuu wa Magical Lounge na viongozi wangu wote ambao wako katika hiyo kampuni ya Magical Lounge, ambao ndio watu ambao wanafanya nao kazi sasa hivi. So kwa pamoja wameweza kulikamilisha hili, na tunaomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake, kwa sababu sisi ni mtu pekee ambaye tunamtegemea na kumkabidhi mambo yetu yote, au sio? Kwa na imani kwa baraka zake tutaifikia hiyo siku salama, na watu wangu wa Ifakara, Morogoro, Malinyi, Mlimba, Mbingu, Mngeta, hiyo siku tutakuja kufurahi pamoja hapo Uwanja Taifa na kusherehekea pamoja, kwa sababu nataka kuwe sikukuu siku hiyo, lakini bila kuwaacha baraka za kaka zangu kina Fandesele, my brother Fandesele, Dito, watu wote wasanii ambao wamefanya vizuri Morogoro. Unajua Morogoro kuna talent nyingi, kakangu tu Kiduku, brother yangu Beka Flavour, Blight na wasanii wote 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 wanaotokea Morogoro, wanaotokea Ifakara, wanaotokea Malinyi, wanaotokea Mlimba.
Wote tutakuwa nao siku hiyo.
Siku hiyo inabidi tukusanyike Ifakara kwa kufurahi pamoja kwa hichi kitu ambacho nimekiandaa mimi mdogo wao, na kuweza kusikiliza kwa mara ya kwanza EP yangu ambayo naitoa tarehe 28 nikiwa nimetoka kwenye dance kuingia kwenye music. So niwakaribishe kwa maswali, kwa vitu vingine vyote.
Kwanza hujamaliza, uliniambia mjini ulikuja na darasa la ngapi hapa?
Mimi nimekuja Dar es Salaam nikiwa darasa la 3.
Nasikia kazi wanahabari, kaja hapa darasa la 3.
Yes, nimezaliwa Ifakara, uwanja viwanja 60.
Nyie mloanza vidudu. Nyie mloanza vidudu na kakupigeni teki kimaisha. Linga mdogo wangu makofi. The big boss ongea.